Mkoa, nianze kwa kuwapongeza sana mkoa wetu wa Arusha kwa kazi kubwa niliyoshuhudia katika kipindi cha ziara ambapo nimepita wilaya mbalimbali. Hongereni sana wana Arusha. Lakini nitambue uwepo wa wabunge wanaotoka katika mkoa wa Manyara pamoja na mbunge wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Ole Sendeka, Mheshimiwa Ole Kaita, Mheshimiwa James Olemilia na viongozi mbalimbali. Natambua pia wenye viti wa halmashauri wapo hapa kutoka Monduli na maeneo mengine. Mheshimiwa Saputi nimeambiwa naye yupo. Nilikusahau rafiki yangu. Tulikuwa pamoja mwaka 2015, 2020. Nakushukuru sana Mheshimiwa mbunge wa Arumeru kama sijakosea. Ndugu wananchi, ninayaona matumaini makubwa sana kwa kazi inayofanywa katika mkoa huu wa Arusha. Ninaona imani kubwa inayojengwa miongoni mwenu na viongozi wa mkoa. Mkoa wa Arusha una imani na amani kwa kazi kubwa ambayo imefanywa na inayoendelea kufanywa na mkuu wa mkoa na timu yake yote ya viongozi wa mkoa. Imani hii imejengwa kwa sababu Rais Samia anafanya maajabu kwa Watanzania. Anafanya maajabu katika sekta mbalimbali. Nimepata fursa ya kuzunguka katika mkoa huu. Nimepita wilaya na halmashauri, na leo nimemalizia katika eneo hili la Arusha mjini, ambapo nimejionea miradi mbalimbali utekelezaji wake ukiendelea. Pongezi na kazi hii inayofanyika leo ni kwa sababu tumepata rais anayewajali Watanzania, hasa Watanzania wa kawaida kabisa, Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana rais huyu. Yamezungumzwa mengi hapa. Jiji peke yake wanasema wamepokea zaidi ya trilioni 1.78. Fedha hii haijapata kutokea katika miaka mingi sana ya taifa letu hili Tanzania. Tunampongeza rais wetu, amegusa kila eneo ambalo ni maswali kwa Watanzania. Fikra za taifa hili zilianzishwa na baba wa taifa. Yako baba wa taifa aliyasema na aliyatamani yatokee, lakini kila mmoja wetu ni shahidi. Wakati wa baba wa taifa alifanya mambo mengi mazuri, lakini kubwa alilotuachia baba wa taifa ni imani, maono na misingi ya umoja na mshikamano katika taifa letu Tanzania. Haya yanaendelezwa vizuri na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Ninapongeza jitihada na kazi kubwa inayofanywa katika mkoa huu wa Arusha, na si siri, yamesemwa mengi hapa. Nimepita mitaani, nimejionea kasi ya maendeleo, lakini lazima tukiri, Arusha tulijichelewesha wenyewe kwa siasa za majitaka. Lazima tukiri, tulijichelewesha Arusha. Na leo hii kwa uongozi imara ya mkoa unafanya kazi nzuri, tunaona wale wababaishaji wamebaki kuhangaika kwenye mitandao. Wamebaki kuhangaika kwenye mitandao. Makonda akifanya kazi nzuri utawaona wanamzomea kwenye mitandao. Nataka nikuambieni, mkoa huu mmepata mkuu wa mkoa mchapakazi hodari. Na mimi nataka nikuambie, Makonda chapa kazi. Asikubabaishe mtu yoyote. Kazi unayoifanya kwa wananchi wa Arusha inaonekana kwa macho. Unashughulika na waliodhulumiwa, unashughulika na maskini, unashughulika na yatima, unashughulika na wajane. Hii ndio kazi Rais Samia aliyokutuma, chapa kazi. Mheshimiwa Rais anakuamini sana. Usijali maneno ya majitaka kwenye mitandao. Kama ni spana, piga spana hasa. Mimi waziri wako nakuamini. Nakuamini. Kazi unayoifanya ni nzuri sana. Yamezungumzwa mengi hapa, maombi ya barabara.
Tunasema Arusha ni Geneva ya Afrika, si ndio? Lakini ukweli ni kwamba ukiingia huko mitaani Geneva haionekani. Barabara zimechakaa. Na ni kwa sababu mliweka wanasiasa ambao hawakuzingatia maslahi ya wananchi, walizingatia maslahi yao binafsi. Miaka ya nyuma mliipoteza sana wana Arusha, nawaambia wazi. Sasa uongozi CCM hapa, mbunge wa Chama cha Mapinduzi anashirikiana na mkoa, kazi inafanyika. Mliweka wanasiasa uchwara, na nawaambia wazi wala siwafichi. Mliweka wanasiasa uchwara, na ndio sababu ukipita huko mitaani hakuna barabara za lami. Juzi tumekwenda Arusha DC, kutoka hapo mjini kwenda pale sijui kilomita 2-3 hakuna lami. Ukiangalia barabara za mitaani hazieleweki, na ni kwa sababu mliamua kuchagua viongozi ambao hawakuwa wanajali maslahi ya watu wa Arusha. Leo hii mmepata mbunge kutoka Chama cha Mapinduzi anashirikiana na viongozi wa serikali. Nataka niwaambie, tulipoteza muda. Rais Samia ameamua kuijenga Arusha kuwa Geneva hasa kwa vitendo. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametuomba barabara hapa, na ni kwa sababu anatamani kuona mabadiliko makubwa kwenye jiji hili la Arusha. Nimekwisha toa maelekezo katika maeneo ambapo jiji wana fedha. Nimewaambia jiji, anzeni mara moja kujenga barabara kiwango cha lami kupitia fedha mlizonazo, kilomita 1.8. Lakini pia Arusha mmepanga kwenye bajeti kuna zaidi ya bilioni 3. Jengeni kiwango hiki cha bilioni 5 kitatosha karibu kilomita 6 za kiwango cha lami hapa Arusha jiji. Kwa maombi ambayo mkuu wa mkoa umeniomba leo, maombi haya niliwasilisha kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia, na yeye mwenyewe akaelekeza tuje na mtendaji mkuu wa TARURA, ninaye hapa Sefu, simama wa kuone. Maelekezo yangu kwa jiji la Arusha na mkoa wa Arusha, ziko barabara za kimkakati ni lazima tuzijenge kiwango cha lami, lazima zijengwe. Sasa nakuelekeza meneja wa TARURA mkoa, nenda mkafanye mapitio ili muweze kuona ni barabara zipi tuweze kuanza nazo. Mkuu wa mkoa ameomba kilomita 10, na hili chini ya Dr. Samia linawezekana, linawezekana. Mtendaji mkuu wa TARURA na kuelekeza hapa, kapekue pekue kote huko, angalia kupitia fedha ya dharura, leta hapa Arusha kilomita 6 kiwango cha lami cha kuanzia, kilomita 6 za kuanzia. Tumesema hatutaki ubabaishaji. Wanasiasa wababaishaji watusubiri kwanza tuijenge Arusha. Na Makonda aendelea kuwapiga spana, wao waendelee kutwiti huko kwenye mitandao, sisi tuchape kazi kwa ajili ya maslahi ya wananchi wa Arusha. Nadhani imeeleweka vizuri. Rais wetu anatupenda sana watu wa Arusha, na kwa bahati mbaya sana wako miongoni mwetu ndani ya serikali tunamchonganisha rais na wananchi wa Arusha. Wako miongoni mwetu. Nimeambiwa hapa mkoa kuna barua waliitoa ya kwenda kunyang'anya maeneo ya malisho ambako wafugaji ndio wamekuwa wakiyatumia katika miaka yote toka taifa hili limeanzishwa. Na eneo hili nimeambiwa sio Arusha tu, hata mkoa wa Manyara yako maeneo wafugaji wanaambiwa waondoke eti kwa ajili ya malisho. Waondoke maeneo yale yaweze kutumika kwa ajili ya matumizi mengine. Maeneo ambayo wafugaji hasa wa Kimasai wamekuwa wakiyatumia toka taifa hili lianzishwe. Hili nimelisikia nilikopita. Mwenyekiti wa halmashauri Monduli aliniambia, nimelikuta Arumeru, nimelikuta Monduli, nimelikuta Karatu, Longido, Ngorongoro na maeneo mengine.
Simanjiro, Kiteto. Maelekezo yangu kama waziri wa nchi, labda niwaeleze watendaji wenzangu wa serikali mnielewe vizuri. Waziri wa TAMISEMI anaposaini GN, gazeti la serikali likatoka kuonyesha maeneo ya mipaka ya utawala, ambapo wananchi kwa mamlaka aliyonayo Mheshimiwa Rais ameridhia maeneo hayo uchaguzi ufanyike na wananchi waendelee kukaa kwenye maeneo hayo. Mimi kama waziri sitegemei kiongozi mwingine yoyote wa serikali chini yangu kutengua amri yangu ambayo Mheshimiwa Rais mwenyewe kwa maelekezo yake amesema wananchi waendelee kukaa katika maeneo hayo. Nataka niwaelekeze watendaji wa serikali, wasaidizi, mnielewe. Waziri anaposaini GN, hakuna mtendaji mwingine yoyote huku chini mwenye mamlaka ya kutengua amri ya waziri. Hayupo. Hayupo. Sasa kwa taarifa nilizo nazo, yako maeneo ambayo tayari Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe amenielekeza kwa maelekezo yake kwamba wananchi hao wasibugudhiwe, waachwe wakae katika maeneo yao. Wako watendaji wa serikali huku chini wanakwenda kutengua maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kumchonganisha Mheshimiwa Rais na wananchi na kuelekeza wananchi kuondoka kwenye maeneo hayo, huku akichukua eneo la sauti ya rais ambayo sio maelekezo yake kwenye maeneo hayo. Nataka niwaambie, mimi ni waziri tofauti kidogo. Nataka niwaambie wazi, mnisikie, watendaji wenzangu wa serikali, iwapo nikibaini eneo hili ambalo limetokea hivi karibuni kwenye moja ya wilaya zetu, nikilisikia kwengine kokote, viongozi wote mnaohusika kwenye eneo hilo, kama ni mkuu wa wilaya, kama ni mkurugenzi, kama ni watendaji wengine, nitawasimamisha mara moja. Nisisikie wafugaji kuondolewa kwenye maeneo yao ya malisho, kwa sababu haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Na Watanzania wa eneo hili waruhusiwe wenyewe kukaa pamoja na serikali, waamue wenyewe kupitia vikao vyao vya vijiji, waamue wananchi wenyewe. Kama wanaamua kuandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye eneo hilo, watafanya wenyewe wananchi kwa kuishirikisha serikali. Serikali za vijiji, kwenye vitongoji, kwenye kata, kwenye tarafa, kwenda kwenye halmashauri, kwenye mabaraza ya madiwani, kwenye RCC, ndio itakuja kwetu TAMISEMI. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo nikiondoka hapa, nimesikia kuna barua ziliandikwa hapa mkoani. Nimemwelekeza katibu tawala wa mkoa, nimetengua barua zote za kuwaondoa wafugaji kwenye maeneo ya malisho. Nimetengua zote. Na mipango yote ambayo mnajadili kuhusu wananchi, maelekezo yangu nchi nzima, washirikisheni wananchi wenyewe waamue mipango ya matumizi bora ya ardhi kwenye maeneo yao, maeneo yote. Haya ni maelekezo yangu nchi nzima. Nadhani nimeeleweka vizuri. Mheshimiwa RC, ili tumelimaliza. Haya, nakuja jambo lingine.